Hello, leo tunazungumzia hadithi moja inayomhusu binti ambaye alitelekezwa na wazazi wake kipindi cha ujauzito. Miaka kadhaa iliyopita, kuna binti anayefahamika kwa jina la Agnes. Binti huyo alikuwa na mahusiano na dereva bodaboda. Binti huyo kwa bahati mbaya tuseme, akaja akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, akampata yule dereva bodaboda mida ya jioni hivi, akapiga hodi, akafunguliwa. Oh baby, karibu. Vipi? Ah, salama, kwema kwema. Ah, naona leo umekuja mapema, wakati mzuri. Ah, ndiyo, Agnes alijibu kwa upole. Vipi leo unaumwa? Hapana, siumwi, ila tatizo nini? Amna, nimekuja kukupa taarifa. Taarifa gani tena? Washajua? Hapana, hajajua, ila tu nina ujauzito wako. Unasema nina ujauzito wako? Ujauzito wangu? Ah, so mimi bwana. Wewe wanaume wote ulikopo nao unaniambia mimi ujauzito wako? Hapana, ni wewe kwa sababu hasa ndo tatizo hilo. Hamna wewe. Ah, wao wafuate, na hiyo mimba sio ya kwangu. Unasema hiyo mimba sio ya kwangu tena, toka toka. Akafukuzwa na majirani zake. Yule kijana walitoka nje na kumwangalia yule binti kipindi anafukuzwa. Wengine walishangaa, wengine walifurahi, ni maisha tu ya mtaani. Yule binti aliondoka na huzuni, huku akibubujikwa na machozi na kurudi nyumbani kwao. Ikambidi afanye siri kwao wasijue. Miezi 9 ilipofika, ujauzito wake ulipojulikana, wazazi wakamfukuza na wakamwambia kwamba hawataki kumuona. Binti hakuwa pa kwenda, akaenda kwa rafiki yake. Rafiki yake ambaye yeye anakaa na dada yake, ikabidi wamueleze dada yake. Dada yake alimkaribisha, wakaongea vizuri na maisha yakawa hapo. Binti anarudi nyumbani kwa uchovu na kwa huzuni kubwa na kujilaumu, kwa nini alithubutu kuwakubali wanaume. Alijilaumu sana, lakini bila mafanikio, hakupata jibu lolote au la aina yoyote. Na pale aliporudi, mambo si mambo, nao wakamfukuza, japo ni rafiki zake walimfukuza, na hakuwa sehemu ya kwenda zaidi ya kulandalanda mitaani. Akaendea mtaa wa pili, sifa mtaa mzima ukatapakaa. Maisha baada ya kuona magumu, ikabidi atoke aende sehemu nyingine kutafuta maisha. Akakutana na mama mmoja mwenye huruma sana, ila msaada unaompa amfanyie biashara. Binti yule akawa anauza genge na makazi yake ni humo humo ndani ya genge. Kutokana na shida alionayo, ilibidi akubali. Uchungu ulipomfika, watu kumuwahi kumpeleka hospitali. Baada ya kufika hospitali, Mwenyezi Mungu akamjalia akajifungua mtoto mmoja wa kiume. Alifurahi sana tena sana. Mtihani tena unakuja, tokea apelekwe pale, hayupo mtu wa aina yoyote aliyemsogelea kuja kumjulia hali.
Bili ilikuwa ya kutosha na tena ni kubwa ambayo anadaiwa. Akanyanyuka kwenda chooni, akakutana na nesi. Vipi sana ndugu zako, mbona tuwaoni? Watakuja tu, watakuja, wamekuleta jana, leo jana kimya, leo kimya, shida nini? Hamna shida, wanakuja kwa sababu nahisi labda tu ni maandalizi haya. Hapa kuna bili ambayo unadaiwa na bibi uchukue, kwa sababu haukuja na vifaa vya aina yoyote, tukatumia vifaa vya hospitali na wewe unatakiwa utibiwe na tumekutibu na kila kitu, gharama zake utakuja kuchukua pale. Sawa, akishakuja nitawaambia. Haya, mtoto umemnyonyesha? Tayari shamnyonyesha. Haya basi, haina shida. Haya, akaingia chooni. Alipofika chooni alitokwa na machozi, na tokea ajifungue hajaingiza kitu cha aina yoyote. Siku ya pili akajikaza hivyo hivyo, akatoka chooni na kuelekea katika wodi aliyokuwepo na kumwangalia mtoto wake. Akimwangalia mtoto wake anatokwa na machozi na analia, ajui afanye nini na ajui wapi aelekee, na mtoto ambaye anaye, na hadi muda huo hajaingiza kitu chochote. Akaona haitoshi, akamfuata daktari akamwomba peni na kikaratasi. Alipofika kwa mtoto wake akaandika ujumbe wa kutosha na kumwekea mtoto, kwa sababu kitu ambacho alichoambulia ni kanga tu ambazo alizoletewa nazo. Basi akamfunika vizuri mtoto wake, akamwekea kanga zile vizuri, akajikongoja, akatoka taratibu nje kwa kujificha ficha. Kwa bahati mbaya au tuseme nzuri, alifanikiwa kutoka nje ya hospitali. Anapomaliza hospitali, kwa mbali nesi mmoja alimuona wakati anamuita na kuangalia nyuma. Bahati mbaya pikipiki ilikuwa inapita mwendo wa haraka ikamgonga na kudondoka chini. Kwa sababu ni karibu na hospitali, watu wakamwahi haraka haraka. Alipodondokea alidondoka vibaya, wakamwaisha hospitali haraka haraka na kumpeleka chumba cha emergency.